Hey, napenda kufanana nawe Yesu, hey, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, hey, napenda kufanana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mithali 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba yakawe maombi yako. Take this thing serious. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia hichi kitu serious. Ukifika nyumbani usikose dakika 20 ama 30. Amina. Usikose dakika 20 ambayo hujawahi kuomba. Jitahidi. Mungu akisema kwenye madhabahu anafanya. Natamka kipawa chako kitageukia kule utakapofanikiwa. Nasema kipawa chako sasa hizi kimeelekea kule utakapofanikiwa. Kama ni mashariki, kipawa chako kimeelekea mashariki, utafanikiwa. Kama ni magharibi, kipawa chako kimeelekea magharibi, utafanikiwa. Kama ni kaskazini, kipawa chako kimeelekea kaskazini, utafanikiwa. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, utafika kwenye ile biashara, hutaona tena biashara, utaona kipawa chako kinafanikiwa. Utafika kwenye hiyo huduma, utaona kipawa chako kinafanikiwa, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kubariki, hakuna atakaye kulaani. Hakuna laana itakayozidi hii baraka. Nasema hakuna tamko litakalozidi hili tamko. Umebarikiwa na utafika mpaka mwisho ambapo Mungu amekusudia ufike. Zile tools unazozihitaji ili kufulfill destiny zimeachiliwa kwa jina la Yesu. Watakatifu, ukiambiwa ufike hapo nje, lazima utapewa fikeo. Bwana Yesu apewe sifa. Na vivyo hivyo, ukiambiwa ufike level fulani ya destiny, lazima upewe necessary tools. I speak in Jesus name. The necessary tools to fulfill destiny are released in Jesus name. Are released in Jesus name. Are released upon you in Jesus name. In the mighty name of Jesus Christ.